Ukipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika.
Wa bro. Blaza. Nakuaje?
Poa vipi?
Shwari. Mishe vipi?
Poa na vipi?
Fresh. Oh. Sasa bro, samani kwa kusimamisha hapa nini, kuna kitu nataka tuseme.
Na kusikiliza umeniita ndo maana nimesimama. Vipi? Mbona unapata kigugumizi?
Ah, fresh.
Nini shida?
Ah. Issue ambayo nataka tuseme mimi na wewe ni kuhusiana na mtoto wangu.
Ukiwa na maana gani unaposema mwanao?
Ah. Hivi hivi karibuni mimi na Jeni tunatarajia kupata mtoto. Kama God nini akiruhusu fresh, nitakuwa baba atakuwa mama.
Jeni. Jeni yupi unayemwongelea wewe?
Jeni mdogo wako.
Wow. Unamaanisha ule ujauzito ni wa kwako, sio?
Ndio ni wa kwangu, ila isitoshe nini, mimi nimwambia akute huko maskani nini fresh, mambo yakikaa sawa, mimi nitakuja nimchukue kimtindo afu nitaishi naye nini.
Nice. Yeah. Ameshawahi kuniambia kuhusiana na hilo swala lako.
Kwa kwambia? Nilijua tu atakwambia. Nilijua atasema yule.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Siku nyingine naomba usinisimamishe njiani. Sawa? Kama utakuwa na taarifa yoyote inahusiana na swala la Jeni, njoo nyumbani iliongea na bi mkubwa. Sijui kama umenielewa.
Ah, kuhusu hilo bro, wewe ndo ashaka kabisa nini fresh.
Basi poa.
Blaza. Ah, samahani najua nakula muda wako nini, lakini kuna story inaendelea nini, kuna machache nini, sio japo dakika moja tu bro.
Yeah, endelea.
Ah, unajua nilitaka nini bro? Yule kida akija akazaliwa nini, nimpeleke Mambele. Nataka asomee shule za maana. Hawezi kusomea hapa chali yangu kijijini. Atakuwa mwiga tu. Ushanipata sijui. Kama juzi hapo nilikuwa Alosto nini fresh. Nikawa nimemcheki Liziwani. Mcheki Liziwani ana kwa ana hivi. Nikawa nimempigia simu, umeona? Pigia simu nini akanipanga, mikono michongo imekaa fresh. Kwa hapa nishaandaa connection nzima nini fresh. Kwa dogo akizaliwa tu kimtindo.
Wow. Jeni. Naona hapa kazi unayo.
Kaupiga mwingi huyo. Ni kweli.
Basi haina neno.
Haina noma blaza. Shemlake huyo.
Yaani shoga yangu umenifurahisha sana, maana nilikuwa sijui nitaanzia wapi wala nitaishia wapi.
Mama Jeni, sisi ndo wazee wa fitina hapa kijijini, kwani umesahau nini?
Sahau nini shoga yangu?
Yaani mbona hilo ni dogo? Ni kama kumsukuma mlevi.
Ala.
Kwa hiyo mtaalamu amesema tukipeleka picha tu basi mambo yanakwisha.
Kwisha mambo, kwisha mambo, kwisha habari yake.
Yaani lile jambo ni dogo sana kwake. Ni kama kukanyaga ganda la ndizi, ni chali kisogo chini mpaka na meno ya sebleni chini.
Mtelezo. Yaani nakwambia mama Nyanjige, mwanangu aachane kabisa na huyo binti.
Tena asiwe hata anamuongelea, achane naye kabisa. Ni simpendi, simpendi, simpendi. Tashukuru sana akiachana naye.
Wewe unafikiri anakutania? Nilikwambia yule mganga ni kiboko. Unajua kiboko? Ndio yule mzee sasa. Kanisimulie.
Nakwambia nitazisaka picha za huyu kijana. Najua tu na picha za huyo mwanamke wake atakuwa nazo. Nitazisaka. Jeremia achane kabisa na yule binti, achane naye. Kwanza asimuongelee wala asifikirie kabisa kwamba kuna Zena dunia hii. Na aachane naye kabisa.
Ama shikamoo.
Marahaba za saizi baba.
Marahaba, habari za huko?
Salama kwema.
Kwema.
Kwema za huko ulikokuwa?
Ah, uko salama, maana nilikuwa na Zena ndo tumeachana saizi.
Tusikie. Hataki tusikie atatufanyaje? Sidhani kama ametusikia. Kama amekuja na nyata atajua unamwogopa nini? Unaogopa nini? Ni mwanangu mwenyewe atanifanyaje? Sikia.
Shoga yangu nini wewe?
Ah, mimi natoka.
Haya.
Aya baba. Achana naye. Kwani atanifanyeje?
Hakuna cha kutufanya kitu.
Maana hapa tunamsaidia yeye.
Sasa hii yote ni kwa ajili yake.
Hata kama akichukia ni sawa na bure. Shoga yangu. Ah, lakini potelea mbali hata akisikia bwana.
We. Kwa hiyo ndio unaondoka?
Twende shoga yangu.
Twende kusindikiza mwenzangu. Mimi nitapata tu ya kumjibu. Mwanangu nimemzaa mwenyewe, nitakosa cha kumwambia lo. Akileta vya kuleta namkaripia.
Ndio. Nakuaminia wewe ni kiboko.
Ongea kwa viatu vya kike.
Viatu vya kike hivi na mkoba na hili gauni. Huyu nani kwenye chumba cha baba? Wewe. Wewe. Wewe amka. Ina maana unisikii? Ngoja nikamwambie bibi umelala kwenye kitanda cha baba afu unisikii.
We mtoto, njoo.
Wewe ni nani na mbona umelala kwenye kitanda cha baba?
Kaa basi hapa nikwambie. Kaa basi tuongee.
Haya, nijibu swali langu.
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndiyo, nijibu.
Mimi ni mama yako.
Si nishakwambia mimi sina mama wawili, nina mama tu mmoja na ninamjua. Wewe sio mama yangu, niambie.
Sawa, mimi naitwa Koku, ni rafiki wa baba yako.
Rafiki wa baba yangu? Baba yangu hana rafiki mwanamke, baba yangu ana rafiki ambaye ni Uncle Jeremia. Wewe sikujui, niambie wewe ni nani?
Mtoto, mbona maswali mengi? Nisikilize basi. Mimi nitakuwa rafiki yako, sawa? Nitakupa hela ya juisi. Na usiende kumwambia mtu yeyote huko nje, wala bibi yako usimwambie, sawa?
Haya, nipe sela.
Basi subiri tuongee.
Nipe sela ya juisi. Mbona unaniongelesha ongelesha?
Taratibu basi. Basi naomba huo mkoba.
Nipe, nachelewa.
Basi subiri. Niahidi kwanza kama utakuwa rafiki yangu mzuri.
Yes, I promise.
Una uhakika utamwambia mtu yoyote kama nipo ndani?
Ndiyo, sitomwambia.
Kama utamwambia mtu yoyote utakuwa rafiki yangu mzuri, nitakuwa nakupa hela juisi kila siku, sawa?
Haya, nipe pesa nikanunue juisi.
Sasa mbona unaenda?
Si umeshanipa hela, naenda kununua juisi.
Aya, utamwambia mtu yoyote?
Sitomwambia.
Sasa hivi wewe rafiki yangu mzuri, sawa? Nitakuwa nakupa kila siku hela juisi. Sawa mtoto mzuri?
Haya.
Nakupenda.
Haya.
Teddy. Bebe Teddy. Zuku. Waroyomba na nani mwa babako?
Bibi, ongea Kiswahili sikuelewi.
Keke. Unakuwa naongea na nani kwa nyumba ya baba yako?
Nilikuwa siongei na mtu, nilikuwa naimba.
Ulemba? Eyo ikashole haya kutokeja masaro bebe mweno mwangu. Eh? Na kwigwa geto nene uliyomba na mnu. Hange hahulelema. Koko gamja lindakana jeko.
Grandma! Grandma! Grandma!
Wetaki hange. Eh? Wetaki.
Tumbo linauma.
Wajaga minyembe mibese. Ali ukana nakakwine bogota. Tujage. Naya tujage shi.
Hey. Asante, mi zaidi yako yani, basi tuko kwa nishatoka. Ni pazuri lakini sio kihivyo kama uko mjini. Yeah. Huku si tupo shwari, tuko vizuri. Of course mandhari ya huku nimeyapenda.
Dada, habari yako?
Subiri kidogo bibi, nakupigia. Salama kaka, karibu.
Nimefika kule na najaribu kubisha hodi, naona hamuitikie. Kumbe mpo huko. Nyanjige yuko wapi?
Nyanjige.
Karibu mume wangu.
Nyanjige. Sijaja kwa ajili ya kama unavyofikiria. Si kama unanielewa.
Sasa Jeremia, kwani umekuja kwa ajili gani? Au labda una mahusiano na mdogo wangu?
Naomba nikwambie, sijaja kusikiliza mashairi yako yasiyo na vina. Si kama unanielewa. Nimekuja tu kukuletea habari moja ambayo unatakiwa umfikishie mamako. Mwambie kwamba kama Zena atapatwa na baya lolote, pengine atanijua kwamba mimi Jeremia ni mtu wa aina gani. Atajua kuwa Jeremia ni mtu wa aina gani.
Unajua Jeremia, mimi nashindwa kukuelewa. Unaongelea Zena mama yangu. Kwani kuna nini hapo katikati?
Labda tu nikwambie kwamba sijaja kujieleza, ila tu mwambie kwamba kuhusiana na swala la picha wanalolijadili na aliyekuwa anajadili naye, wasipate wasiwasi. Picha yangu mimi na ya Zena nitatafuta huko ziliko, nitawaletea. Lakini niwakumbushe tu kitu kimoja kwamba mapenzi ya kweli hayalogwi. Narudia tena, mapenzi ya kweli hayalogwi. Mimi nampenda Zena. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja akatutenganisha, ni kipuzi puzi. Na sababu ni wewe ambaye unasababisha mpaka mama yako leo amekuwa anatembea kwa waganga, si kufanyaje. Naomba ukae mbali na mimi Nyanjige.
Ni kweli Jeremia, sikatai. Mimi ndo sababu. Ukweli kabisa, hujaongopa. Lakini ni nani chanzo mpaka mimi nikawa sababu? Wewe ndio chanzo. Kwani wewe ungenikubali mimi hayo yote yangekuwepo? Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Au labda unaniona mimi sina moyo, au mimi ni mti? Jeremia, wewe ndo sababu. Naomba mimi unielewe, yote haya yataisha. Basi niigizie, nidanganye, mimi nipo tayari. Mimi nakupenda Jeremia.
Nikwambie tu kwamba kujua ni vyema, lakini kujua vyema ndiyo sawa. Ni bora kutokujua kuliko kujua vibaya. Nadhani pengine mimi mnanijua tofauti. Sawa? Sasa fikisha hizi taarifa kwa mamako. Mwambie kwamba kikao walichokuwa wamekikaa, mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe, japo sikuwa nachangia mada. Hivyo basi nimekuletea tu kwa kumheshimu yeye. Na mkumbushe kwamba Mtu yeyote anayecheza na Zena ni sawa na kupakata mzinga wa nyuki, mwisho wake lazima atatokwa na manundu. Hivyo ninaomba mkae mbali na mahusiano yangu, na kama mtaendelea, na kuambia kama mtaendelea.
Najua unahitaji kuondoka, lakini naomba unisikilize. Unajua kwa nini sisi wanawake huwa tunakuwa kimya?
Sijui.
Sababu waga ni nyinyi wanaume. Sawa, ondoka.
Kwa unataka kuwa mchawi?
Ondoka.
Na uendelee kuwa mchawi na mloge sana, ila mapenzi yangu na Zena hamwezi kuyabatilisha. Eva.
Lakini Jeremia, yote haya sababu unajua mimi nafanya sababu ni wewe. Ina maana mimi yote haya haoni kama mimi nampenda.
Dada, kulikoni?
Mdogo wangu, unajua kuna watu wanaweza wakakufanya wewe ukaonekana mbaya sana. Na kuna mtu mmoja anaweza kufanya ulimwengu mzima ukuchukie. Na huyo huyo mtu anaweza kufanya ulimwengu mzima ukupende. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali kuonekana vyovyote kwenye ulimwengu. Umungu wangu uliouonyesha, mimi nadhani unaishia. Haina maana kukaa nalia na mlilia mtu afu yeye haoni thamani yangu. Wanasema mwanaume awe juu, mwanamke awe chini. Na kuwa chini lakini bado haoni. Najishusha, najitahidi mimi nisipakane naye kwenye sauti, bado haoni. Ananiona mimi kama taila, mimi kama chizi. Sasa mimi nataka niwe shetani mdogo.
Dada, kwani kuna nini kimetokea?
Diana, mpaka mimi mwenyewe sielewi. Nikwambie kitu Diana.
Niambie.
Romantic ulioiacha hapa ilikuwa ni kidogo tu. Lakini baada ya hapo simuelewi Jeremia. Anakuja tu yani anaongea, sijui mama yangu mganga, sijui Zena. Hivi Zena ndio moyo wa Jeremia, lakini mimi kasahau mimi Jeremia tumetoka naye wapi? Wazazi wetu wameingia viapo, unajua haelewi. Afu yani bado mimi ninavyomlilia mlilia au ananiona mimi sina njia nyingine mbadala zaidi ya kulia. Au yeye furaha yake mimi kuniona natoa machozi kila sehemu. Diana, nimejitahidi sana kuwasha taa ya kijani kwake ambayo ni salama kabisa, haina madhara yoyote. Lakini sasa nawasha taa nyekundu, itajulikana. Wallahi nakuapia baba yangu mzazi, mimi si nyanjike.
Ūlū ūkajaga kūng'wang'wiyo ūlīla, nang'hwe aliza ūseka. Ūlū gikumanīla mabbala nīyo ūbebe. Ūlū ūkajaga kūng'wang'wiyo ūlīla, nang'hwe aliza ūseka. Atika jeni aka. Wewe ulihakupela kujali. Emrudi hapo. Ikashakashi.
Shikamoo kaka.
Lekana kana ka salamu kwanza. Mimi na maswali yangu nataka unijibu. Ukishanijibu ndio nitakuitikia kwa salamu. Unaweza ukaniambia unafanyaje hapa kwenye mapanda na huyu mvuta bangi? Unaho kupe hanje mwangu.
Blaza, hamna chochote bado, nilikuwa napiga story tu hapa bro.
Bebe nyantewe natibaka na muntu ulikwa. Hebu niambie kwa nini uko huku na huyu sasa kwenye mapanda huku?
Hapana kaka, alikuwa ameniita anatuma sigara.
Unjelele shigara. Wewe una duka la sigara, ukakuja shigara bebe. Sasa anakuagizaje shigara? Wewe ukakuja shigara? Sasa tangulia nyumbani uniache na huyu sasa, kwa sababu siku ile itaka kumpiga mwanangu Tedi. Chakaya. Topi nebe. Wewe unataka kumpiga mwanangu Tedi siku ile.
Hamna bro.
Wewe unanijibu mimi wewe ulinijibu neno wewe. Wewe si ndio unataka kumpiga Tedi sio wewe? Alafu unajifanya ni bingwa sana kukanda dada zetu huko kwenye mapanda huko eti.
Hamna.
Yako chora nyani. We ni nguli sana kukaa na tata zetu kwenye mapanteti. Sana kotanda kule. Wewe. Jirashire njemu. Hivi Jeni wakaireki. Mbona Jeni mwanike wawiza ulinihu ulikasha nidongweye kweli? Yani kayanda kakuhegete shipiri. Yani muno wakwigasha mshibiriti huyo nalekuguna kula. Tumbafu ebe. Ojaga tu. Yani wewe umacha masalilo mpulyane wawiza kiki. Yani twenembe kucha kiki ketu kukayangana. Nakwiza nakuzukile mushikome. Pafu wewe. Yani bagosha gere umokwanisa mpana kusamire chemfa. Takalulu.
Itu lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo.